Mataul ghurur. Mwenyezi Mungu anasema jueni ya kwamba maisha ya dunia ni mchezo na ni pumbao na ni pambo na ni kujifakhirisha baina yenu na kushindana kwa wingi wa mali na watoto. Mfano wake ni kama mvua ambayo huwafurahisha wakulima mimea yake, kisha hunyauka, ukayaona yamepiga manjano, kisha yakawa mabua, na akhera kuna adhabu kali na maghfira kutoka kwa Mwenyezi Mungu na radhi. Na maisha ya dunia si chochote ila ni starehe ya udanganyifu. Hii sehemu ya mwisho ni muhimu sana kuzingatia. Wamal hayatu dunya illa mataul ghurur, na maisha ya dunia si chochote ila ni starehe ya udanganyifu. Yanayofanyika katika Riyadhi ndiyo haya, na sisi hali kadhalika tunayoyafanya kama hayo ni haya anayotaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii dunia inabidi itazamwe vizuri sana, na anayetueleza ni aliyeiumba dunia na alotuumba sisi akatuweka katika sayari ya dunia. Anatutaka tuzingatie kwamba maisha ya dunia si chochote ila ni starehe ya udanganyifu. Tutanabahi, tukumbushane, tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuweke katika mwelekeo wa sawasawa, na waliopotoka Mwenyezi Mungu awarudishe katika mwelekeo wa sawasawa. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa hali za ndugu na jamaa wa Palestina hasa katika maeneo ya Gaza na West Bank wanaendelea kupata dharuba na matatizo ya njaa na kiu na majeraha na wamefiwa, tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awatoe katika hali hii, aibadilishe hali yao iwe ni njema zaidi. Waliofariki Mwenyezi Mungu warehemu, wagonjwa Mwenyezi Mungu awaponyeshe na awapatie subira na ushindi insha Allah. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammad wa alihi tayyibin at-tahirin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.